Hakuna tena kipengele cha aina yoyote ambacho kitafanya wanayanga washindwe kuvuka kwenye hatua hizi za makundi bora ambazo zinatazamiwa na kila mtu. Yaani hapa nakwambia taifa zima linasubiri kuona ni nini ambacho Yanga wataenda kukivuna, kwa sababu tayari mambo yamekuwa ni ya moto kwelikweli. Maneno ni mengi, kila kona, kila mtaa ama kila sehemu ukizisikia taarifa za Yanga basi utasikia kuhusiana na vigogo wakali wa soka waliokuwa katika kundi moja na Yanga. Sasa wasi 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 namaanisha na hofu ambayo mashabiki wa baadhi ya timu pinzani pamoja na Yanga wenyewe wamekuwa wakipatwa na hofu kwamba wanaweza kweli wakavuka kwenye kundi hilo, sababu wababe waliokuwepo hapo sio mchezo, watu ambao soka wanalijua kweli kweli. Lakini Yanga pia tunaona namna ambavyo wamejiimarisha, namna ambavyo Ahmed Ally aliweza kuzingua kuwa na utani kwa Ally Kamwe, lakini maneno ambayo Ally Kamwe aliyasema, alidai kwamba yeye anaamini katika timu yake na kwa kuwa tayari walishasajili wachezaji hao huku wakiwa na vipimo vyao vya msingi, basi hawaoni sababu ya kusema kwamba wasiwaamini kuelekea kwenye michuano pamoja na kila hatua ya mchezo ambayo itatokea. Na hiki ni kitu kimojawapo ambacho pia kimefanya Ally Kamwe azidi kukubali timu yake, kwa sababu anaamini hata zile selection wakati wachezaji walipokuwa wakisajiliwa ama timu ilikuwa ikitoa pesa kuchukua wachezaji, anaamini kwamba walikuwa wakitazamwa katika namna tofauti tofauti, yani walitazamwa kiufundi, lakini pia wakatazamwa kisaikolojia na kila kitu, na mpaka Yanga ikaweza kuwapitisha, basi wanaamini hakuna mchezaji ambaye asiyekuwa bora, bali kibinadamu kuna muda kila mtu atashuka baadhi ya vitu, sio kila siku utakuwa sawa kama ambavyo upo siku zote, na ndio maana baadhi ya wachezaji watu wamekuwa wakilalamika kwamba fulani amekuwa kama ameanza kuzingua ama hivi na vile, lakini mambo hayaendi hivyo, mambo yanakuwa na utofauti kabisa. Mimi nikwambie tu kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, hakikisha kwanza umesubscribe ili usipitwe na habari moto moto.